Katika VETA yetu huwa tunajifunza mambo mbalimbali ambayo tunajifunza huku na walimu wetu wapendwa. Tunajifunza kushona mapajama ambayo tunatumia kulalia usiku na huwa yanauzwa kama hivyo. Lakini pia tunajifunza ushonaji wa sketi, sketi za aina mbalimbali, mfano sketi za shule kama hii sample niliyoivaa hapa mimi. Lakini pia kuna sketi mbalimbali, magauni, bila kusahau na stitch mbalimbali ambazo tunatumia kwenye decoration. Kwa mfano hii hapa inatumia embroidery stitches ambazo mashine zako sample zinaweza kuwa hizi, lakini pia zipo katika chumba kinachofuata. Leo tupo tuna bezi na overcoat ambayo ndio wapo wanafunzi wenzangu wapo wanashughulika hapa na pale kwa ajili ya kutengeneza hiki kitu. Unaweza kujiuliza ni nini haswa? Kama nilivyosema overcoat. Overcoat ni nguo ambayo ipo loose, ambayo haijabana, inaachia. Hii nguo inavaliwa na watu mbalimbali katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana katika VETA yetu pendwa ya ushonaji. Wote tulipo tuna furaha na VETA yetu ya ushonaji na tuko proud kwa VETA yetu. Karibuni.
Kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri sana ambayo mnaifanya. Mimi pamoja na wenzangu huwa tunaenda site kutembelea miradi, sawa? Kwa hiyo hizi nguo ambazo tumepima hapa koti ndizo zitakuwa uniform zetu za kwenda nazo site, ili kuwakumbuka kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ehe, hizi nguo tutalipia, tutanunua, sawa? Kasto na wewe upime, na mwenyekiti wangu mmempima? Wampima, tutalipia, mtatuambia gharama ni shilingi ngapi na tunazipata lini, sawa? Mungu awabariki sana, endeleeni kujifunza kwa vitendo. Mkitoka hapa unanunua cherehani yako unaanza kushona. Lakini pili, nafikiri sister, mnaweza kuwa hata mkashona na masweta, mnauzia wanafunzi nguo, wanafunzi wanaenda form 1, wanaenda darasa la kwanza, chekechea, mkao mnatengeneza, mnapata pesa. Hapa ni zaidi ya VETA. Hii ni elimu ambayo unapata elimu ya sekondari, lakini pili unapata ujuzi. Na haya ndo malengo na dhamira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita. Anapenda sana kuona watoto wake, wajukuu zake mnapata ujuzi. Nasi kama wilaya na waahidi wanafunzi tutashirikiana na nyinyi bega kwa bega, tutawapa support 100%. Sisi kwetu mtoto wa kike ni wa thamani kuliko kitu chochote. Tukiona unapata ujuzi kama huu ambao wewe unapata kipato chako, hakuna mtu atakayekunyanyasa kwa sababu si una hela. Mtu piga shule, una ujuzi, wewe umeshamaliza. Haya mambo mengine yanakuja tu. Sasa ukiwa fundi unatakiwa uwe mkweli, very sharp. Na mimi nataka nijipime ile nguo nikivaa, nasema Sister Mary's oye, mtakuwa chawa wenu kuwa promote na kuwaletea wateja.